Mtoto wa Mzee Nyange Simba, mimi naliita Nocturno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu jina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Diamond mwenyewe alinitumia picha za ndinga hii WhatsApp. Naamka saa 12:30 alfajiri. Nawasha data, kitu cha kwanza nakutana na WhatsApp ya Diamond imeingia, nakutana na picha zimeingia za Cadillac zile nini. We Mzee baba.
Mzee baba. Ndinga imezua gumzo.
Ndinga imezua gumzo. Nikawehuka nikajua maki jamaa ashawahi kuniahidi kwamba bana wewe Pimbi nitakujaga nikupigia na zawadi moja babu kubwa. Nikawehuka nikachizika nikajua jamani, hii gari mimi mafuta nitaweza kuweka mafuta kweli? Ikisha spare mimi nitaweza kununua kweli? Hebu nimpigie, haiwezekani. Kumpigia ndo ananiambia Pimbi bana, hiyo ndinga yangu.
Mambo yamesoma.
Akaniambia Pimbi wewe level zako starlet. Ndio level zako. Nikasema yale nikashika kichwa. Level zako Pimbi starlet. Nikasema sawa baba, mzee Cadillac. Hatari sana. Basi tukacheka cheka pale na nini, basi ndio hivyo. Yeah.
Milioni 740.
Hizo ni za wapambe. Ni bilioni 1.5. Milioni 700 hiyo wapambe ndio wanazungumza zungumza. Lakini mimi najua ile gari. Mimi Diamond sijamuuliza bei yake. Lakini zile gari nazijua ni bilioni 1.5.
Bwana.
Achana na kina Mwijaku wao. Kina Mwijaku ndo wanapotosha potosha watu.
Mwijaku maskini.
Maskini tu yule. Yeye mwenyewe umeona gari anayotumia Mwijaku. Sasa hapo namsema mtu anatumia Cadillac.
Mwanamuziki pekee Tanzania ambaye amevunja rekodi kumiliki ndinga kali kuliko mwanamuziki yoyote Tanzania, Diamond Platnumz.
Kabisa ni Diamond Platnumz.
Rekodi hizi zinaleta picha gani kwa Diamond Platnumz hasa kwenye vyombo vya usafiri kama hivi ndinga za mamilioni, mabilioni huko niseme?
Rekodi kama hizi zinazidi kutuonyesha kwamba Diamond ni mkubwa kiasi gani kwa wale ambao wamekuwa wakipotoshwa na kina Mwijaku na kundi lake kwamba Diamond sijui hana hela sijui nini. Kwa vitu kama hivi vinazidi kuthibitishia. Na Diamond ujue kununua gari kama ile sio kwamba hakuwa na uwezo wa kununua, ila hakuwa na mikakati na wakati sahihi ulikuwa hujafika yeye kununua gari kama hiyo. So watu waamini kwamba Diamond ana uwezo wa kununua gari zaidi ya ile. Ila isipokuwa watu wanaishi kwa malengo na wanaishi kwa mipango. Yeah.
Bwana, nimeona comment mbalimbali kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Walio wengi wanasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz umeanza kuwavimbia wasanii wenzako kwa sababu umenunua ndinga ambayo upo nayo wewe mwenyewe peke yako, hakuna mwingine ambaye ana ndinga kama yako. Anavimba eti, watu wanasema hivyo.
Hamna haja vimba. Diamond sio mtu wa kuvimba sana. Kwa watu ambao hawajakaa naye karibu sana, ndio watu ambao wanaweza wakaanza kumdefine kwamba Diamond ni mtu wa kuvimba. Lakini Diamond ni mtu peace, ni mtu ambaye yuko fresh. Sidhani kama angekuwa ni mtu wa kuvimba angeweza kuwaajiri wakina Lava Lava ambao wametoka mtaani. Angeweza kuwaajiri wakina Mbosso ambao walikuwa wameshakata tamaa ya maisha, wamerudi kule kijijini kwao. Umeelewa? Angeweza kuwaajiri Harmonize wakati anaajiriwa na Diamond mwenyewe. Harmonize alikuwa anauza mitumba. Anauza mitumba, anazungusha barabarani. Sasa kama angekuwa ni mtu wa kuvimba angeweza kumpokea kijana kama yule. Kwa hiyo ni mtu sio wa kuvimba, isipokuwa watu ambao wana chuki na Diamond Platnumz ndio wanahisi kwamba Diamond ni mtu wa kuvimba. Sio rahisi. Sio mtu wa kuvimba. Yule ni mtu wa jamii, ni mtu ambaye anapenda kujimix, ni mtu ambaye anapenda kupiga story. Imagine mimi ni mtu ambaye mara nyingi nimekuwa nikimshauri vitu vingi sana. Lakini mimi ni nani? Mimi nina hela kiasi gani? Mimi sina hela, mimi kapuku tu. Umeelewa? Ni msanii mwenzake anaheshimu kwamba huyu ni msanii mwenzangu japo sekta tofauti, basi tunakaa tunashauriana, tunajengana, vitu vya kujengana, basi ni vitu kama hivyo.
Ndinga ina friji ndani.
Ndinga ina kila kitu, sio friji. Ndinga ina hatari, mle kuna kuku nini nini nini, kila kitu.
Madikodiko yote.
Dikodiko, ndinga ina kabati. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa ya mafanikio anayoyapata Diamond, Zari anahusika nayo kwa sababu Ana watoto ambao wale watoto ni amezaa pamoja na Diamond. Kwa hiyo chochote kinachopatikana, income yote inayopatikana kwa Diamond inamnufaisha Zari kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unataka kuniambia Diamond hatumi matumizi? Anatuma. So kama anatuma maana yake nini sasa? Income ile inayoingia kutoka kwa Diamond, kipato chochote kinachoingia, Diamond akiweka investment yoyote, Zari ananufaika nayo kama mzazi mwenzake na nani? Na Diamond Platnumz kwa kupitia watoto. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye watoto, wenye familia, wanaelewa nini ninachokizungumza. Yeah.
Ndinga hii, wale wasanii wa kongwe wanavyoona mafanikio makubwa ya Diamond Platnumz kama hivi, wasanii wa kongwe wana kitu gani ambacho wanaweza kuwa labda wanakitafakari?
Amna, ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu tayari umeona bwana mdogo yeye amefanikiwa. Tunatakiwa tujifunze kwamba kwa nini Diamond amefanikiwa, ni njia zipi ambazo alizitumia mpaka amefikia hatua mwenzetu amefanikiwa. So na sisi kutumia njia zile zile na kuongeza ubunifu wetu ili na sisi tufike pale alipofika. Kama umechelewa, mimi sina imani kama kuna mtu yote amechelewa. Hakuna mtu ambaye anachelewa. As long as Mungu bado anakupa pumzi, anakupa afya njema, basi chochote kinaweza ikapatikana katika muda wote, katika umri wote. Yeah.
Naona kuna jamaa amecomment hapa kwamba mimi ningepata pesa ndefu kama hiyo ambayo Diamond kanunua ndinga, mimi ningehonga wale mademu zangu wa zamani wale ambao walinikataa kwamba mimi sifai. Hayo ni maoni ya huyo jamaa.
Watu tunatofautiana maono, tunatofautiana mitazamo na akili pia. Kuna mtu mwingine akipata mabilioni anafikiria sasa kuwaonyesha wale mademu waliomkataa. Lakini sisi tunafikiria kufocus kwenye kufanya investment. Mimi ni msanii, mchekeshaji, nahitaji kuwa na vifaa vya kisasa vya kushutia na nini na kila kitu. So unapopata pesa kama ile, nafikiria kuwekeza ili nipate vifaa vya kisasa niweze kufanya kazi zangu kwa maana. Lakini pia mimi pia mbali na kuwa comedian ni mfanya biashara. So nafikiria nikipata pesa kama ile nimege kidogo niwekeze kwenye production, nimege kidogo niwekeze kwenye biashara ndogo ndogo ili kuweza kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Mwaka 2009 kuna watu walisema kwamba Diamond Platnumz ana domo kubwa na sura mbovu, hawezi kufanikiwa chochote kulingana na sura yake, mara domo kubwa. Wale ambao walisema kwamba Diamond Platnumz ana domo kubwa, je, wanavyokuwa wanaona haya mafanikio, wanajificha ama tena wanajitokeza na kumpa pongezi Diamond Platnumz kwa haya mafanikio?
Wanaona aibu kwa kile walichokizungumza wao. So ni aibu inayowakuta. Wapo waliombeza Diamond Platnumz, wapo ambao waliona hawezi kufika popote. So kwa yule ambaye alimbeza Diamond, katika nafsi yake anajithibitishia kwamba da, I was wrong. So tujifunze kuto kumdharau mtu yoyote na kumchukulia mtu yoyote poa. Mimi na wewe leo tunazungumza, wewe kama mwandishi ambaye una own channel yako mwenyewe, kesho tunaweza tukakusikia BBC wamekunyakua. Wamekunyakua BBC, wamekupeleka kule. Sky Sport wamekunyakua, wamekupeleka kule. Dharau haipaswi katika maisha, kwa sababu leo mtu yupo katika nafasi hii, kesho unaweza kumkuta katika nafasi nyingine. So tunapaswa kuheshimiana no matter mtu ana kipato kiasi gani au ana wadhifa gani au yupo katika nafasi gani.
Mtoto wa mzee Nyange Simba, mimi naliita Nocturno.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Ile mshikaji wangu afu wajina wangu.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.